Yes, ni siku nyingine Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ya Jeraha, na jana tuliishia Mtaula na Eric wako baa wanaendelea kupata vinywaji, na Mtaula akawa amemshauri Eric kwamba kwa nini asipigiwe simu Jessica aweze kuja kujumuika nao. Hiyo ni sehemu ya starehe, kwa sababu kukaa tu wanaume peke yake wanaona kama kuna kitu kimepungua hivi. So leo mara baada ya Mtaula kushauri hivyo, Eric anamwambia kwamba inakuweje umpigie simu Jessica? Anamwambia Mtaula, au umelewa nini mzee wangu? So Mtaula yeye mwenyewe anakiri kwamba huenda labda ameanza kulewa kwa sababu haiwezekani kumpigia simu Jessica, haiwezekani kujumuika na Jessica. So mara baada ya hapo Eric anamwambia Mtaula kwamba amalizie kinywaji then waweze kuondoka, na wanamaliza kupiga stories hapa na pale. Na mwisho wa siku tunavyo upande wa pili, upande wa mama yetu Pilina, dada yetu Irene pia wamekutana tena leo, na bado malengo ya Irene ni kwamba Pilina aweze kukubali kesi iweze kuendelea mahakamani, kitu ambacho Pilina kwake kilikuwa ni kigumu sana. Lakini Irene anaendelea kumshawishi Pilina kwamba hata Agnes alikuwa pia na mwanaume ambaye alikuwa anampa kila kitu. Yani Agnes alikuwa anampa kila kitu huyo mwanaume ambaye alikuwa naye, lakini mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba Agnes alimfumania huyo mwanaume, na mwisho wa siku huyo mwanaume akatuma mpaka majambazi waje kumvamia Agnes, na hata ule ujauzito ambao Agnes aliupata ni ujauzito wa kubakwa, sio ujauzito halisi. So mwisho wa siku Pilina bado licha ya kwamba anataka kesi iishe nje ya mahakama, lakini hayo maneno yanakuwa kama yanamuingia hivi na anajipa muda wa kuendelea kufikiria zaidi. Anyway, tukirudi upande wa pili, Eric amerudi nyumbani, yuko tila lila, na akili inavyomtuma sasa ni kuweza kushiriki tendo la ndoa na Rose, na tunajua kwamba Rose na mama yake Frida wanaishi pale nyumbani. So aliporudi anamuita Rose chumbani, na mwisho wa siku wanaanza kuwa na zile moments za mapenzi, romance na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku Rose anaingiwa na wasiwasi kwamba huenda Frida akaingia akawafumania, na kitu ambacho kilikuwa kinampa hofu ndicho ambacho kikatokea. Wakati Eric akiendelea kumpapasa Rose, mara ghafla Frida anaingia, na Frida haamini macho yake kwa kuta akiwa kwenye moment ya namna hiyo. Mwisho wa siku Eric anatoka, anamwomba Frida kupita mlangoni, anatoka anaenda ndani, na Frida anaamua kumchukua Rose na kuanza kumpiga, kuanza kumtembezea kipigo, anampeleka sebleni, anamrusha kwenye kochi na akimpiga sana. Mwisho wa siku mama anaingilia. Wakati mama ameingilia, na akamwambia kwamba Frida kama vipi aweze kupigwa yeye basi haiwezekani tu wao wanapigana na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku Frida anamwambia mama yake kwamba wabebe kila kitu waondoke, na anaenda ndani anachukua mabegi yao na anawafukuza Rose pamoja na mama yake, anawafukuza nyumbani. Anyway, turudi upande wa pili. Pilina na Irene bwana, sasa hivi Pilina ameweza kukubali, amekubali kwamba kesi iende mahakamani, na of course tusubiri tuone sasa kipi ambacho kitajiri mara baada ya Pilina kuweza kukubali. Lakini upande mwingine Zomba pamoja na Julio wanapiga story, wanajadili kuhusiana na mambo yanayoendelea, na Zomba anamuuliza Julio kwamba zile silaha ambazo walifanyia tukio ni kweli waliweza kuzificha mahali, kwa sababu Frida anajua tayari kila kitu. Lakini Julio anamwambia ni kweli walitumia zile silaha, lakini anamwambia kwamba Zomba unauliziwa sana na Frida. Frida amekuja sana leo anakuulizia na upo kwenye wakati mgumu ujue. So Zomba anamwambia hawezi kunipata hata iwaje. Hawezi kunipata, atahangaika sana. Anyway, turudi upande mwingine. Rose na mama sasa, mara baada ya kuambiwa kwamba waondoke nyumbani, mama amekaa anafikiria, wako kitandani mama na Rose, anafikiria cha kufanya. Mwisho wa siku Rose anamwambia mama kwamba anaomba amsamehe, yeye ndo sababu ya hayo yaliyotokea, na anamwambia kwamba anaomba tu apewe muda, ataweza kurejesha tena furaha iliyokuwepo ya familia na atapambana kuhakikisha kwamba wanapata pa kuishi na wanakuwa na maisha mazuri tu, kitu ambacho mama akimwingia akilini, na anamwambia kwamba wasimhusishe chochote, yeye wamwache waishi maisha yao, kitu ambacho kinamuumiza sana Rose, kwa sababu kumpoteza mama tena na huku ana ugomvi na dada yake itakuwaje sasa? Anyway, tuliona Siku ya jana Baba Chuchu alimfuata Ray na akamwomba msamaha na wakayaweka sawa mambo yao, na tukahisi kwamba pengine huenda sasa amani itaendelea, maisha mapya yataanza, ule ukurasa wa zamani uliokuwa umeleta doa kwenye mahusiano yao utafungika na utafunguka ukurasa mpya kabisa mweupe kama theluji. Lakini leo bwana Baba Chuchu amemwita mke wake na anamwambia kwamba hataki kabisa Ray amuoe Chuchu, kitu ambacho inakuwa ni habari mpya kwa mkewe. Lakini mke wake anamwambia kwamba mme wangu mbona alikutolea mpaka figo, amehatarisha maisha yake, mtoto wa watu, na wanapendana sana na mwanangu, na hisi yule ni mwanaume sahihi. Lakini mwisho wa siku Baba Chuchu anamwambia kama shida ni figo, figo shingapi? Nimlipe hela yake basi aliyotumia kunitolea figo. Na anamtuma mke wake kwamba aende amfuate Ray amuulize kwamba figo ni shingapi ili waweze kumlipa. Na anamuonya mke wake ole wake ashadadie suala hilo la Ray kumuoa Chuchu. Mambo yanazidi kuwa mambo bwana kwenye tamthilia hii ya Jeraha. Anyway, twende upande mwingine. Twende upande mwingine, upande wa Eric pamoja na Gianna. Eric wanakutana na Gianna na kitu ambacho anaendelea kusisitizwa ni kwamba Eric, of course Gianna ni mtoto wa Eric tunajua, na muda huu Gianna anataka kwenda shule pamoja na Diesel, na baba anamwambia Gianna kwamba ugomvi wa yeye na mama yao anaomba wasiuzingatie kwa sababu ni ugomvi ambao anajua yeye kama baba ataumaliza vipi. Anamsisitiza tu mtoto kuwa imara, jasiri, kutimiza ndoto, lakini ugomvi waachie wao, ugomvi wa wazazi wasiuzingatie. Mwisho wa siku anawachukua watoto wake anawapeleka shule. But anyway, twende sehemu ya mwisho ya tamthilia yetu kwa siku ya leo. Irene anakutana na Zomba. Irene anakutana na Zomba na Irene anamwambia Zomba kwamba leo utanisaidia kwenye jambo langu hili linalomhusu Pilina. Na Zomba anauliza kwamba kesi ya Pilina imeishia wapi, imefikia wapi, lakini Frida pia ananitafuta sana, lakini Irene anamwambia kwamba anamwelezea kwamba Pilina ameshakubali kwamba kesi iende mahakamani, na kuhusu swala la Frida yeye atashughulika nalo very soon. Kwa hiyo Zomba akae tu atulie. Tumalize sehemu ya mwisho kabisa ambapo Baba Chuchu anakutana na Brown, yule kijana ambaye alikuwa ameondoka muda mrefu sana nchini na sasa amerejea kwa ajili ya kuweza kumuoa Chuchu. Na Baba Chuchu anamsimulia Brown kuhusiana na maisha ya Chuchu na Ray, na anamwambia ukweli kwamba kwa sasa Chuchu ana ujauzito wa Ray. So yeye Brown awe na option, anakubali kumuoa hivyo hivyo Chuchu au ataachana naye kwa sababu ana ujauzito. Lakini Brown anasema yeye yuko radhi kumuoa Chuchu hivyo hivyo kwa sababu anachoangalia ni upendo tu alionao. Basi mwisho wa siku tunaona wakati haya yakiendelea, Mama Chuchu alikuwa amejificha kwenye gari pembeni, anasikiliza kila kinachoendelea akiwashuhudia. Na mzee anatoa ahadi nzito akisema kwamba siko tayari Chuchu na Ray wafunge ndoa. Nini ambacho kitaendelea siku ya kesho kwenye tamthilia hii hapa ya Jeraha? Tukutane kesho muda na wakati kama leo. Mimi naitwa Joseph Kipangula, unaweza kuniita KJo. Hii ni Tanganyika Online TV. Tufuate kwenye Facebook, Instagram and Twitter kwa jina la Tanganyika Online TV, lakini nifuate mimi binafsi Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la KJo_TZ. Chochote nikutakia wakati mwema.